Na mtazamaji, sasa tunaangazia spoti. Zikiwa zimesalia siku 50 michezo ya Jumuiya ya Madola kuteka anga kule Birmingham nchini Uingereza. Michezo hii ambayo itang'oa nanga Julai 28 hadi Agosti 8 mwaka huu itashuhudia Kenya ikiwakilishwa na kikosi cha wanamichezo 123 wakisaka kuzoa medali zaidi ya makala ya 2018 Australia, ambako walimaliza nafasi ya 14 kwa hisani ya medali 17.
Dunia nzima inajiandaa kushiriki na kutizama michezo ya Jumuiya ya Madola ambayo inatarajiwa kuanza ndani ya siku 50 zijazo kule Birmingham, Uingereza. Kenya ambayo itakuwa inashiriki katika mashindano haya kwa mara ya 17 itawakilishwa na kikosi cha wanamichezo 123 kuanzia Julai 28 hadi Agosti 8. Hii leo kamati ya Olimpiki nchini NOC iliendesha sherehe za kuadhimisha siku 50 zilizosalia kutua Birmingham, ikiwaleta pamoja wanamichezo kutoka michezo tofauti kambini ugani Kasarani, ikiwemo judo, magongo, vikapu maalum, ndondi maalum, tenisi ya mezani na vikapu.
The sessions are intense now because it's 50 days to Commonwealth, so it's getting more intense as we continue progressing. And it's not bad, it's intense, and at least people are getting off their comfort zone and hoping to improve even as we approach the tournament.
Kenye kimebadilika mazoezini ni kuwa right now tuna train kila siku, ambapo sio kama ile ya awali tulikuwa tuna train only siku ambazo tulikuwa tumepatiwa ya kiwanja, but right now tunashukuru serikali kwa sababu imetuwezesha tunaweza kutrain kwa kila wakati, kila siku tuko na mahali ambapo tunaweza train.
First, I'm watching my weight very strictly. In 2019, I was overweight, so I had to lose weight, which cost me a lot. But now at least I have more time to lose weight and to be on point. And also, I'm working on my clean and jerk to be good in my technique in clean and jerk. So those are the areas I'm concentrating in.
Wabeba bendera wa Olimpiki ya Tokyo 2020, nahodha Malkia Strikers Mercy Moim na alikuwa mchezaji wa Kenya Shujaa Andrew Amonde wakikipa wosia kikosi cha Kenya.
So the biggest thing for me is just to encourage every athlete that is going to the Commonwealth Game. It's something important for everybody in this country. We are looking for them to be able to bring medals home. We encourage them, we are motivating them in every way we can. We are here for them just to be able to handle some of the issues that they might have that might hinder them to be the best athlete they are. We are here for them, we are here to talk to them, we are here to encourage them. At the end of the day, we are here to just check at their welfare, to give them the best opportunity to go out and win. Mine is just to encourage every athlete that is going to the Commonwealth, good luck, prepare well, because the task is just starting and the big thing is awaiting you at the end of the day. Asanteni.
Edna Rotich, nikapata anaitwa Shiro kwa Kenya Pipeline, nikapata Lucy Cheke, nikapata Asha Makuto. Ndio most of the time walikuwa wanatuongelesha, unajua after volleyball hakuna place ingine, so you have to invest. So mimi nilipata wale watu walikuwa wananiongelesha sana. That's why bado niko na nataka mtu wale players young niko na wao niwaambie vile life inakuanga, kwa sababu ni kesho tu, after 2 days ume disappear. Yeah.
It's been an educative session from people who've been in the platform before, people who've gone for the matches before, the big tournaments, of course. And coming from them, I think it's a good gesture that the young players at least understand now how things work and how you're supposed to handle yourself better.
Shirikisho la riadha nchini AK litaandaa mchujo wake wa kusaka kikosi Juni 24 hadi 25 ugani Kasarani, kikosi ambacho kitatua kambini kuungana na wengine. Mara ya mwisho Kenya kushiriki mashindano ya Jumuiya ya Madola 2018 Australia ilizoa jumla ya medali 17, 4 za dhahabu, 7 za fedha na 6 za shaba, ikimaliza katika nafasi ya 14.
Everyone is putting in a lot of input. Everyone is getting out of their comfort zone, and everyone is working towards achieving the best that they can give in that tournament. Yeah.
Lengo letu ni tukue kwa pulpit ambayo ya the end of the games tutakuwa among the ambapo tutakuwa among wenye wanapatiwa zawadi kwa wamekuwa namba 1, 2, 3. So we are doing our best and with God tunajua kila kitu ni inawezekana.
So I'm aiming to have a total. I want to complete the game, to have a total of at least 160 and to be among the top 5 or 6. Yeah.
Davis Mberia, Runinga ya Ebru, Michezo.